Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa Karumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi, Obude Bona. Wazo letu la leo, sala ya baba yetu ni silaha ya vita. Sala ya baba yetu ni silaha ya vita. Naomba tuseme sala ya baba yetu ni silaha ya vita. Sala hii ndo bunduki yetu. Sala hii ndo mzinga wetu. Sala hii ndo fimbo ya vita. Unaweza ukasema enkoni yange ngenda nayo. Naomba useme enkoni yange ngenda nayo. Yaani fimbo yangu naenda nayo. Sala hii ni fimbo. Sala hii ni silaha. Mama Teresa wa Kalikuta wakati ametembelea Israeli, sasa akafika kwenye checkpoint, wakamuuliza, askari akamuuliza, kwenye begi yako una silaha? Akasema ndio. Sema una silaha gani? Akasema ndio, nina silaha. Nina Biblia, nina rozari na kitabu cha sala mbalimbali. Na kwenye kitabu hicho alikuwepo sala ya baba yetu. Unajua sala hii ukisali kwa mazoea huwezi ukajua kama ni silaha. Padri Pio alisema maneno haya na ni mtakatifu. Tusiseme baba yetu kwa desturi tu, bali kwa nia ya vita. Kila neno ni kama mshale wa kiroho unaovunja ngome za giza, alisema baba Padri Pio. Ili tuvunje ngome za giza, tusali sala ya baba yetu kwa kutafakari. Na ni silaha kubwa, ni mzinga, ni bunduki, ni fimbo. Kuna mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa hajui sala nyingi. Padri siku moja akamuuliza, hivi sala za kanisa Katoliki unazifahamu? Akasema Father Church. Sema sala baba yetu? Sema sifahamu. Akasema nikikufundisha utanipa nini? Sema Father, chochote utakachoomba nitakupatia. Akasema sasa naomba unipe magunia 8 ya mahindi. Sio unafanya biashara ya mahindi? Sema Father, nitakupatia ukinifundisha. Basi ikapita wiki 3, padri akawatuma maskini wenye shida, wenye njaa. Akawasema naomba hawa wakope magunia 8, watakurudishia tu. Akasema Father, kwa vile umesema lakini nahitaji majina yao. Basi Father akasema wa kwanza anaitwa Baba yetu uliye mbinguni, wa pili anaitwa jina lako litukuzwe, wa tatu anaitwa ufalme wako ufike, hivyo hivyo mpaka utopoe maovuni. Akasema nashukuru nimepata majina yao. Sema mimi ni mzuri kwa kushika majina, yaani watu nao wadai majina yao nayashika kwa urahisi. Basi ikapita miezi 6, akamkumbusha padri, padri, wale watu hawajaleta magunia yangu, si walikopa hawajaleta. Akasema hawataleta. Sema kwa nini? Akasema hapana, si uliniahidi siku moja kwamba nikikufundisha sala ya baba yetu utanipatia magunia 8? Akasema kwani Father ulinifundisha? Father akasema nilikufundisha. Akasema hujawahi kunifundisha. Father akasema nilikufundisha. Akasema kama sijakufundisha nitajie majina ya waliokopa. Sema wale majina sina yafahamu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Akasema hayo majina uliyotaja ndio sala ya baba yetu, nimekufundisha, mambo kuisha. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa na tamaa tamaa huyu. Kwa hiyo ni silaha dhidi ya ubinafsi na tamaa. Utupe leo riziki yetu, jina lako litukuzwe. Ni vita dhidi ya kiburi. Kwa hiyo tukianza kuchambua pointi ya kwanza, baba yetu uliye mbinguni ni silaha ya utambulisho. Unajua shetani na watu wabaya wanaharibu utambulisho. Wasiokupenda, kitu cha kwanza wanachokifanya wanaharibu utambulisho wako, wanaharibu jina lako. Ndio maana wanasema eibara lirungi lilokora nyinalyo, eibara libi lita nyinalyo.
Jina baya ni kama linamuua ambaye analimiliki. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu. Na mwizi huyo ni shetani. Anakuja kuua jina, anakuja kuharibu na kukuibia. Anakuibiaje? Unakuta jamaa yako anakula madeni, wewe unalipa madeni tu. Madeni ya pombe. Ni namna shetani anavyokuibia. Aji kwako anakupiga kutumia jamaa zako. Kwa hiyo shetani anatambulia utambulisho, anashambulia utambulisho. Wewe ni mwanafunzi, anashambulia utambulisho wako. Mtoto alipoenda kujifunza, ameingia darasa la kwanza, mama akamwambia, ehe, siku ya kwanza ilikuwaje? Akasema, mama, mbona unauliza siku ya kwanza? Kwani nitarudi tena huko? Yaani hataki kurudi. Kwa hiyo anashambulia utambulisho usijulikane kama wewe ni mwanafunzi. Na ndio maana watu wengine wanaharibiana hata majina wakati wa uchaguzi, kwa sababu shetani anataka kuharibu majina na anatumia watu. Kwa hiyo silaha dhidi ya utambulisho ni Baba yetu uliye mbinguni, kwamba sisi wote ni wa baba mmoja, Baba yetu uliye mbinguni. Hakuna vijembe, hakuna kutukanana, hakuna kuharibiana, sote ni wa baba mmoja, sote ni ndugu. Na ndio maana shetani anapenda kuharibu utambulisho. Ndio maana wezi wanapoenda kuiba wanavaa vinyago. Yaani uso wa mtu unabadilika, anakuwa ni kinyago ili asitambuliwe, kwa sababu anachokifanya ni kibaya. Silaha yetu Baba yetu uliye mbinguni. Uwe maskini ni baba yetu, uwe tajiri ni baba yetu, uwe mwanasiasa wa pande zote ni baba yetu. Tuna baba mmoja. Kwa hiyo ni silaha dhidi ya utambulisho. Mti wenye mizizi mirefu hauangushi kwa urahisi. Mizizi yetu ikienda kwa Utatu Mtakatifu, kwa Mungu huyo baba yetu, hatutaangushwa kwa urahisi. Point ya pili, jina lako litukuzwe. Ni silaha ya ibada dhidi ya kiburi. Tunamtukuza Mungu, hatujitukuzi, tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo ni silaha dhidi ya majivuno, ni silaha dhidi ya kiburi. Katika familia unaweza kukuta watu wanatukanana, yaani ni majivuno tu. Kuna mwanamke na mwanaume walikuwa wamegombana, wakapita kwenye zizi la nguruwe. Mwanaume akasema, hey, unaona jamaa zako ni hawa. Anaonyesha nguruwe, jamaa zako. Akasema kama ni jamaa zangu ni wakwe zako. Yaani, lakini silaha yako tunamtukuza Mungu. Mimi mtu akinipita bila kunisalimu mdogo wangu, nasema okay, moyoni najiambia huko udongo na udongoni utarudi. Tunapomtukuza Mungu hatumuongezei kitu, bali tunajiponya nafsi zetu. Unapomtukuza Mungu unamweka shetani chini ya miguu yako. Ya tatu, ufalme wako ufike. Ufalme wako ufike. Ni silaha ya tumaini. Unajua shetani siku moja alitoa vifaa vyake vya kazi. Vifaa vingine vilikuwa bado vipya vipya. Kuna kifaa kilikuwa yani kimetumika sana. Wakauliza hiki kifaa ni kifaa gani? Akasema hiki ndicho ninachotumia sana, kifaa cha kukatisha watu tamaa. Ndicho shetani anachotumia kukatisha watu tamaa. Unataka kufanya kitu, mzee, we uwezi. Mimi mtu anaponiambia siwezi, hapo ndo naweka bidii sana. Kwa hiyo ufalme wako ufike. Tunaomba kesho ipendeze. Ufalme wako wa mazuri ufike, usikate tamaa. Ekyo Mungu akubikire tikijunda. Mwambie jirani yake, ekyo Mungu akubikire tikijunda. Mungu alichokuwekea kiwezi kikaoza. Kingine amekiweka kwenye watoto wako, Kingine amekiweka kwenye wajukuu wako. We ngoja tu. Ngoja. Ngoja wakue wajukuu, ngoja watoto wakue. Au ni game changer, watabadilisha mambo, lakini walee kwa nidhamu. Mungu anaweza kapitishia kwa wajukuu, anaweza kapitishia kwa watu. Usikate tamaa katika maisha. Mwenye ndoto ya mto aogopi kiu. Ukiwa na ndoto ya mto utaogopa kiu. Ukiwa na ndoto ya hela utaogopa umaskini, lakini ndoto ifanyie kazi. Nne, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe ni silaha ya utii dhidi ya uasi. Dhidi ya uasi, utii. Mapenzi yako yatimizwe. Unamtii Mungu. Kwa hiyo tunahitaji silaha ya utii. Timbigirwa afa na abunga. Timbigirwa afa na abunga. Mimi aweza kanifanyia haya, utazunguka sana. Utazunguka sana. Mimi mwanaume huyu aweza kanifanyia haya, utamaliza wanaume. Mimi mwanamke huyu aweza kanifanyia haya, noja ushwera na ubinga. Timbigirwa afana abunga. Inatokea tatizo mnasuluhisha. Inatokea tatizo mnalimaliza. Chupa zikikaa pamoja si zinagongana kidogo? Zinagongana. Utii kwa Mungu ni silaha inayomfanya shetani akimbie kwa hofu. Utii. Mti unaoinama haukatwi kwa shoka. Mwambie jirani yako, inika kagongo. Inika kagongo. Yaani inamisha mgongo. Ndio mambo yaende, inamisha mgongo. Ndio mambo yaende katika maisha. Inamisha mgongo. Inamisha. Ukiona watu wanaishi pamoja kwa raha mstarehe, kuna mmoja ameamua kuinamisha mgongo. Ili mambo yaende, lakini usiinamishe sana usije ukakatika. Utupe leo mkate wetu wa kila siku ni silaha ya imani na unyenyekevu. Ni silaha ya imani kumtegemea Mungu. Lakini tuna msemo wa Bukoba, akuwa omua. Anayekupatia unampatia, na Mungu anakupatia unampatia. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mkate wa kila siku ni neema ya Kristo na pia Ekaristi Takatifu. Mtakatifu Teresa wa Kalikuta alisema, sisi si maskini tunapomtegemea Mungu kwa kila kitu. Si maskini. Mtegemee Mungu wala atakufanyia miujiza, lakini Mungu nisaidie, unachapa kazi. Mungu nisaidie, unachakalika. Sita, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea. Ni silaha ya msamaha. Msamaha ni silaha dhidi ya kinyongo na chuki. Ataganyira chikera titi kitu amwini. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu chungu. Lakini chuki humchoma anayeitunza. Chuki ni kama mate. Ukitema mate umetazama juu, yatakudondokea. Kutosamehe ni kama kunywa dawa ya kuua panya ukifikiri ni panya atakayekufa. Hakuna sala inayopenya mbinguni ikiwa ina moyo ambao umefungwa kwa chuki. Sala hii haipenyi. Ukisali una moyo wa chuki, sala hii haipenyi mbinguni. Msamaha unashinda vitu vyote, unashinda kisasi, na kisasi kilicho bora ni kusamehe. Kwa sababu gani? Na wewe unakosa, unahitaji kusamehewa. Tali hata kosa. Tuko wote, tuko wote. Kuna bosi fulani walimshtaki mfanyakazi, akasema mrudi baada ya mwezi. Aliporudi akatoa hukumu na ushauri. Wakasema mbona ulingoja mwezi mzima? Akasema na mimi nilikuwa nafanya kosa hilo hilo. Nilingoja mwezi nijirekebishe.
Kwa hiyo kila mtu anahitaji msamaha kwa sababu tabayombura muze. Tabayombura muze. Na iwe ine byawe. Kwa hiyo ganyire. Saba, usitutie majaribuni. Silaha ya tahadhari na maombi ya kinga. Silaha ya tahadhari, ututie majaribuni. Sisi si watakatifu kwa nguvu zetu, bali kwa msaada wa Mungu. Maombi haya ni ukuta wa kujikinga na mashambulizi ya Ibilisi. Usitutie majaribuni. Kishawishi kinakuja, usitutie majaribuni. Tumia hiyo silaha. Tusisali kwa mazoea. Lakini ujijue ulivyo. Ekibiki emanye nkoko yetaya. Ujijue nguvu zako. Tunaelewana? Ujijue nguvu zako. Wahaya wanamsema, unasema embwa keza ni seigufa ililia. Mbwa akicheza na mfupa baadaye anaula. Unaweza kusema tunacheza, namkumbatia tu, nambusu tu mkono. Mbwa akicheza na mfupa baadaye anafanya nini? Anaula. Jijue. Ya nane, lakini utuokoe na yule muovu. Silaha ya vita dhidi ya shetani. Shetani anachukia baba yetu kwa sababu ni kama msumari wa moto kwa kila ila yake, alisema Padri Pio. Mtakatifu Antoni wa Jangwani alisema maombi haya yanamfukuza shetani kama moshi wa moto wa Mungu. Papa Leo wa 13 alisema tunapoomba kuokolewa kwa maovu tunatambua vita halisi vya maisha haya. Na Waafrika wanasema aliye karibu na moto hupata joto, aliye karibu na Mungu huokolewa. Kuwa karibu na Mungu otamoterara. Aliye karibu na moto hupata joto, kuwa karibu na Mungu. Na washukuru sana Wakristo mliokuja kusali, mko karibu na Mungu, timukomoterara, nimbone ibugumo, nimbone joto, makofi kwenu. Ajajajaja. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2761 inafundisha sala ya Bwana ni fupisho la Injili nzima. Tuseme Baba yetu kwa desturi tu, bali kwa nia ya vita. Kila neno ni kama mshale wa kiroho unaovunja ngome ya giza, unaovunja ngome ya shetani. Naomba sala hii tuisali kama silaha, silaha ya umoja, silaha ya undugu. Baba yetu. Unapomfanyia mtu jambo baya, au mtesi tu yeye, unatesa na wengine, unatesa na wengine. Kwa mfano, ikitokea tuseme mtoto mama yake ameuawa, na ameuawa na mwanamke ambaye alitaka kutake over. Inafika wakati labda kilio kimeisha, lakini katika maisha labda anafunga ndoa, anatoa hotuba. Katika hotuba anamshukuru baba, anataka kumshukuru mama, analia machozi, na watu ukumbini wote wanalia machozi, wote wanasikitika. Hiyo sio baraka, hiyo ni laana. Machozi ya namna hiyo sio baraka. Usifanye watoto walie machozi kwa sababu ulichofanyia mzazi wao. Usifanye jamaa walie machozi, hiyo sio baraka. Machozi yoyote ya masikitiko na huzuni kwa kufanyiwa mabaya sio baraka hata kidogo, ni laana, ni laana. Usifanye watoto waendelee kukumbuka huyu mzazi hayupo kwa sababu ya fulani, huyu mzazi hayupo kwa sababu alifanyiwa jambo baya. Hiyo laana haitakupatia amani, hiyo laana haikupeleki popote. Ni Baba yetu uliye mbinguni, sote ni ndugu, sote ni wamoja, tunaye Baba mmoja, sote ni binadamu. Tumsifu Yesu Kristo.